Nao ni Dhulqaada. Si mbali, baada siku kichache kidogo kutangia Dhulhajj au Dhulhajj, mwezi mwingine mtukufu katika Ashhurul Hurum, katika miezi minne mitukufu katika Uislamu. Na kuna sunna ambayo imesahuliwa kuyatukuza masiku haya, masiku yale makumi, walfajri wa layali al-ashr. Mwenyezi Mungu ameapa haswa na hapa kwa alfajiri na layali al-ashr, na masiku mausiku 10, ashar wa layali al-ashr, na masiku 10 yale ya mwanzo ya Dhulhijja. Kwa sababu gani? Kwa sababu natakana tufanye ibada nyingi sana katika ile yote haya mitukufu toka sasa, lakini yale ya 10 ya mwanzo ya Dhulhijja yampawa kipaumbele zaidi kuliko mengine. Ndio Mwenyezi Mungu akaapa walfajri wa layali ashri washafi walwatri, na zile hisabu za mbili mbili, yani even numbers, walwatri, na siku zile odd numbers. Na maulama wa tafsiri atuambia washafi, siku ambayo ni even number ni yawm nahr, ile siku ya Idi, Idul Adha, siku tukufu. Na walwatri ni siku ile ambayo ni odd number, nao ni yawm Arafa. Na hizi zote ni siku matukufu kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, wale wenye kutukuza siku za Mwenyezi Mungu, hiyo katika uchaji wa Mungu. Ndugu Waislamu, sio kama sisi tufanye ma birthday party. Birthday si yetu, birthday party si yetu. Hizi ni siku za makafiri. Mtume alikuwa akisherekea birthday. Birthday gani? Alikuwa akifunga kila Jumatatu. Masahaba akamuuliza, kwa nini wewe unapenda sana kufunga Jumatatu? Asema yaumu ulidtu, hii ni siku nilizaliwa. Angalia maulidi ya Mtume na yale maulidi ambao Waislamu wasoma, baina al-mashriq wal maghrib, very different, tofauti kabisa. Mtume acelebrate kila Monday kwa sababu alizaliwa siku ya Monday. Tena hasherebei kwa pilau wala biriani wala halawa au halwa, ashera bisomi, kwa kufunga. Suna nkufa hii. Ni wachache sana Waislamu ambao washerekea mazazi birthday ya Mtume kwa kufunga Jumatatu. Wako lakini wachache kidogo. Sunna nkufa hiyo. Bali watu wafanya suna zao ambao zileta wao. Wanaudhu billahi min dhalik. Na hizi pia siku 10 za mwanzo Dhulhijja pia ni wachache sana katika Islamu ambao wazipa kipaumbele, wazitukuza siku hizi, siku za Mwenyezi Mungu. Kwa vipi? Kwa kufanya ibada nyingi, kufunga siku 10, isipokuwa siku ile ya Idi. Idi ndio ni haramu kufunga, ya Idul Adha, lakini zile siku 9 mpaka yaumu Arafa, ukiwa ukwenda haji, yaumu Arafa ni suna kubwa, maana yake afuta madhambi yaliyopita mwaka mzima na madhambi yako yatakayokuja mwaka mzima, 2 years. Unaona ile nini fadhila za siku kama hizi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma min ayamin al-amalu salih habbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu apenda sana sisi tufanye ibada zaidi usiku hizi, yani al-ashratu min Dhul-Hajj, zile siku 10 za kwanza za Dhul-Hajj. Maanake hata ile siku ya Idi kuna ibada kubwa, nao ni ibada ya kutinda kama tutakavyoona inshallah. Kwa hivyo hizi siku 10 Ibada japokuwa ile yaumul Eid, yaumul akli wa shurbi, ni siku ya kula na kunywa, celebration na kunywa, lakini kuna ibada ile udhiya ya kuchinja mnyama. Qalu wala jihadu bi sabilillah, masahaba kumwambia hata kama mtu ankwenda kutoa roho yake katika jihad akachinjwa akauliwa. Qala wala jihadu fi sabilillah, hata kama jihadi fi sabilillah, illa rajulun kharaja bimali binafsihi wa mali wa lam yarji min dhalika bishay, isipokuwa mtu akwenda katika jihadi akakatwa shingo yake akauliwa akafa shahidi, kisha na mali yake alikuja nayo farasi wake wote wakatumika katika ile jihadi, huyo ndio ameshinda. Lakini kama si hivyo, amali, angalia zile daraja iliyopawa siku 10 za mwanzo za Dhulhijja ziko juu mpaka yule mwenye mtu jihadi ambaye alikwenda lakini alirudi nyumbani uhai, hakutindwa, hakuuliwa, alirudi nyumbani na farasi wake, yeye yuko zaidi ya huyo. Unaona zile fadhila za siku 10 ambazo haziko mbali na sisi ndugu Waislamu, karibu zitakuja bado siku 10, 12, 13 itaingia zile siku 10 za Dhulhajj. Kwa hiyo taka sana kusoma Qurani, tasbihi, dhikri, sadaqa, amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar, mambo yote, kufunga saum, qiyamul layl, kisimamo cha usiku, ibada za faradhi na ibada za tawattu za kuendeleza za sunna. Kisha alafu kuna ile siku ya nini, siku ya Eid. Na hii hadithi rawahu al-Bukhari, hii hadithi imepokewa na Bukhari. Illa rajulun kharaja binafsi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishay, rawahu al-Bukhari rahmatullah alayhi. Kisha Mtume SAW salam atuambia pia katika hadithi nyingine, ma amila adamiyun ma amila adamiyun min amalin yawm an-nahri ahabbu ila Allah min ihraq ad-dam. Asema hakuna mwanadamu ambaye atafanya ibada kubwa sana tukufu sana siku ile nahri, siku ya Idi ile siku ya 10 ya Dhulhijja kuliko kuchinja. Na Mtume swalla salam ashatuambia kuchinja si kabla swala, maana ukichinja kabla swala huwa ni nyama yenu nyumbani ya kula hiyo, mpigane biriani na pilau. Yataka mtu achinje baada swala, salatul Eid, sio kabla. Wa innaha la tati yawm alqiyamati biquruniha wa ashhariha wa adfaliha, na yule mnyama ulimtinda mathalan ni kondoo, mathalan ni mbuzi, ataletwa siku ya Kiyama mzima kabisa na pembe zake, nyele zake zote na zile kwato zake hooves, ataletwa siku ya Kiyama mzima. Ile nini? Akutetee ndugu Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So you see the benefit of giving or slaughtering after Eid, Yawmul Eid, to slaughter after Salatul Eid, Yawmul Eid. Naweza kuendelea mpaka zile ayamu tashriq, zile siku tatu baada ya Eid ambazo zaitwa ayamu tashriq. Kwani Mtume anasema ayamu aklin wa shurbi, ni siku za kula, hakuna suna kufunga ile Eid wala zile siku tatu za ayamu tashriq, hakuna suna wakati ule. Ayamu aklin wa shurbi ni siku za kula na kunywa vitamu vitamu. Kisha anaambia katika faida zake, wa inna dama la yaqa'u min Allah bimakani kabla an yaqa min al-ard fatuba biha nafsan. Asema tena katika hadithi hii, ile damu ya yule mnyama kabla haijashuka juu ya ardhi, haijaanguka, enda kwa special place of Allah, enda kwa mahala patukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani aipokea kwa mikono miwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla antaka ala al-ardh, kabla haijaanguka juu ya ardhi. Kisha katika hadithi nyingine, lisahibiha bikulli sha'ratin hasana. Katika hadithi nyingine Kila unyele wa yule mnyama ambao ni mtinda, kama ni mbuzi, kama kondoo, kama ngamia, kulli sha'ratin hasana, waandikiwa thawabu. Wal hasanatu bi ashri amthaliha. Allahu akbar. Wajua Uislamu ni Uislamu wa ni dini ambayo yatoa gifts, zawadi kila siku. Buy one get 10, sio buy one get two, no. Buy one get 10, na 10 ni minimum, yaweza kufika mpaka 700 au zaidi hapo. Unaona namna gani? Sasa ikiwa kila unyele waandikia thawabu, yule mbuzi ana nywele ngapi? Ushazihesabu nywele zake? Ni nyingi, bila shaka ni nyingi sana. Kwa hivyo thawabu zake nyingi sana. Subhanallah, Allahu akbar. Na hadithi hii rawahu Tirmidhi wa hasanahu Sheikh Al-Albani. Hii hadithi sahih, imepokewa na Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi, kisha Sheikh Al-Albani akaisahihisha akasema ni hadithi sahih kabisa. Unaona hadithi yenye nguvu sana. Sasa ndugu Muislamu, tukumbuke kisa kuonesha dini ya Kiislamu ni zawadi kubwa, hiba kubwa from Allah, ni gift kubwa kutoka kwa Allah, kilele cha neema, neematul iman na neematul Quran. Angalia kwa kama ujuavyo katika haji almanasik taduru haula Sayyidina Ibrahim wa usratihi. Mambo mengi katika haji yazunguka kwa family ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam na ukoo wake na family yake. Maana yake alisema, alioteshwa Nabii Ibrahim, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Na wala hakuota siku moja, naota siku nyingi, na ndoto za mitume si kama ndoto zetu mimi na wewe. Ona mambo mapuzi upuzi ya mpandana pandana, hayana maana, ukitaka kutafsiri huwezi kutafsiri, maana useless. Lakini si manabii. Manabii hapa aambiwa ni amri kwa wewe, tukuamrisha ya Ibrahim antathbaha waladak, mtoto wako Ismaili mchinje. Manake aliona Mwenyezi Mungu kuwa mapenzi ya mtoto wake yako ndani sana katika moyo wake, ataka kumtest yeye, mapenzi ya Allah yako juu au mapenzi ya mtoto wake yako juu. Ndio akamwambia mimi nakuamrisha mtinde mtoto Ismaili, fandhur madha tara. Akamwambia mtoto mwa babake, baba mwambie mtoto, je, uonaje? Angalia mshauri. Lakini mtoto alikuwa si mtoto ordinary, si mtoto wa kawaida, alikuwa jabalun min al-iman, alikuwa imani jabali kubwa kabisa. Qala ya abati fal ma tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Babangu kipenzi changu, fanya vile ulioamrisha, mimi utanikuta mwenye kusubiri. Angalia utukufu wa mitume hawa miwili, na haji yote yazunguka katika hii usra, hii family ya Sayyidina Ibrahim. Manake manasiki mengi ukiangalia yazunguka juu hawa familia ya mitume miwili hawa watukufu. Tuende kwa yule mtoto ambaye maskini asikitisha, the sad son. Mwingine sasa tena si mtoto wa kawaida, mtoto wa mtume, wala si mtume kawaida, Sheikhul Anbiya, wala si mtume kawaida, ulul azmi min ar-rusul, katika wale mitume watano wale wakubwa waliopewa kipaumbele, the first top five among the prophets. Qala ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin, ambaye mwanangu kipenzi changu, nakuonea huruma, ndo upande katika hii safina. Nabii Nuhu huyu ambaye mwanawe ndo upande katika safina. Ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin, usiwe upande huo wa makafiri, ndo kwetu hapa upande hii. Qala saawi ila jabalin yasimuni min alma. Mtoto hakuona huruma ile ya babake, hata hakuingia maskini. Asi mtoto alikuwa si mzuri bila shaka. Mimi amwambia baba, mimi nitapanda hii jabali, hii nendeni katika safina, hii nendeni katika safina, mimi nitapanda hili jabali hili.
Yasimuni min alma, itan protect na hii tufani, hii flood, hii maji yateremka juu kwa fujo, chini ya pasuka kwa ardhi, yatoka maji kwa chini mpaka mau sama wa mau ardhi yakakutana, yakaja pamoja, vile ilivyojaa juu maji, chini maji, safina yaanza kupanda, vile maji ya kijana, safina yapanda juu. Qala la asima al-yawma, la asima al-yawma min amri llah illa man rahima. Amwambia mwanangu, leo hakuna kuprotektiwa kwa hii adhabu ya Allah hii shuka, illa man rahima, ila yule ambaye anarehemiwa na Allah ndio ataokoka. Wahala bainahum almawju fakana min almughraqin. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha wave, wimbi kubwa likama kama ukuta, kama ukuta, like a stone wall. Mwana yuko kule, baba yuko huku. Baba hamwoni mtoto, mtoto hamwoni baba. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amnie rahma Nabii Nuh asione mtoto wake wafariki upande mwingine. Na huyu ni mtoto, ndugu Islamu, si mtoto ordinary, mtoto wa mtume huyu, kama usemavyo Sharifu, yuangamia huko. Hii itakuonyesha nini ndugu Islamu? Itakuonyesha kuwa hii dini ya Kiislamu ni ghali, ni very very expensive. It's not a cheap religion. Mtume, mtoto wa mtume wa ghariki na makafiri, yuafa na makafiri. Na sisi tuko katika msikiti hapa, alhamdulillah, twasikiza khutba ya Jumaa au mawaidha haya ya Jumaa, twangoja swala ya Jumaa tuswali. Angalia hiba, angalia ile zawadi Mwenyezi Mungu antunukia sisi, antupea sisi, antuzawadia sisi. Hakumzawadia mtoto wa Nuh. Ya am kul la ilaha illa Allah uhaju laka biha inda Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia nyumba ya Abu Talib, ami yake. Na Abu Talib is not an ordinary uncle. It's not like Abu kama Abu Lahab. Abu Talib alikuwa akimprotect Mtume Muhammad. Wale makafiri wakitaka kumuua, yeye asimama asema mguse mtaona cha makuni, mguse Muhammad, kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake, anamprotect mpaka ile siku aliyokufa yaitwa Yaumul Huzn, ile siku aliyokufa, mwaka aliyokufa, Amul Huzni, mwaka aliyokufa Abu Talib waitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile protection yake ya nje ilikuwa ikwisha. Abu Talib alikuwa akimprotect Mtume Muhammad outside the house, nje ya nyumba yake, kama vile Khadija alikuwa akimprotect Mtume ndani ya nyumba, katika family. Amwambia ami yangu, sema la ilaha illa Allah ya Aba Talib, sema la ilaha illa Allah uhaju laka biha inda Allah, mimi nitakudefend, I will be your lawyer siku ya kiyama nikutetee, usirushwe motoni. Akaingia Abu Jahal wasadiku, akaingia Abu Jahal na rafiki yake, akamwambia ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, wewe hata dini ya babako Abdul Muttalib? Abu Talib akasema ala millati Abdul Muttalib, mimi nafa kwa mila ya babangu. Yani maskini wafa kafiri. Unaona, ami yake Mtume ambaye alikuwa akiprotektiwa na ami yake huyo Abu Talib, leo wafa na wafa kafiri. Utaona namna gani Mwenyezi Mungu alipotuneemesha sisi kwa Waislamu, alipotuneemesha sisi kwa waumini. Na zawadi hii hakupata mtoto wa Nabii Nuh, zawadi hii hakupata Abu Talib ami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sisi letu mkwanza kusema alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli ni'matin anamta alaina. Twamshukuru Allah kwa kila neema ambayo antuneemesha. Kisha tumuomba Mwenyezi Mungu atutie, azidi imani yetu, atuzidishe imani yetu. Ya muqallib alqulub thabit qulubana ala dinik.
Kisha tumuomba Mwenyezi Mungu hii dini alitupa Islamu asije akatupokonya, aiweke, ahifadhi kalbi zetu katika dini, wala taatihi, na kumtii yeye. Kisha twamwomba nini? Alhusnul khatima inda mamat. Twamwomba Mwenyezi Mungu siku ile akija malakul maut aivuta roho, tuseme la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hiyo ndio dua zetu ndugu Waislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.